Kenya. And then yeah, before we talk about politicians, tukuje kwa madaktari. Kenya saa hii kama hauna pesa, doctors, daktari mzima, si saa hii tunapayuka hapa ati nurses, politicians nini? How many doctors are here? How many nurses wenye wako na nursing homes? Mgonjwa akikuja kama hana pesa, they are dying as you're watching. Eh, wanakufa. Yani mtu huwezi msaidia.
You're passing the mic to
Eh, anakufa so before we come here as Africans, yeah, we have to be real.
Pea mic to pea mic Bon. 30 seconds are done. Bon, ingia. 30 seconds zako zilisha. Tunatumia mtu 1 minute 30 seconds.
Okay, thank you. Let me just Okay, let me just clarify something here.
Nimeshapita 3 minutes.
There's one of our Inject member has talked about Morara coming to Mombasa. I hope everybody was there. First of all, I want to say Morara is a targeted individual.
Yes.
He's a light that someone wants to dim, and those who want to dim that light, there are these guys in the government buying our own brothers to destroy that light. I want to challenge us saizi, like we are so many advocating for Morara. And that means you being in that platform, you're using a phone. And this phone, there is a possibility that you can record something on your own. Like I want to remove this thing that we are talking here saying it's called hypocrisy. The first is hypocrisy is supporting Morara, okay, in the group. Then at your own pace, you don't even have time to record something and circulate that video to just show your support on Morara. So me, I don't support Morara going to Mombasa, Kisumu, where and where. I am supporting everybody under the umbrella Morara to call themselves Morara. So we are all the Moraras. Let's begin today. Like let's record something as Moraras and let's call ourselves Morara. Okay? We are the Inject Moraras. So whenever you do a video, do a video and send. You're saying kuna hawa wenye wajui nini na happen. I am very sure there's some people at home there wanaweza ipata kupitia wale washamba wenye nafikiria ni washamba. Kama huwezi access TikTok, unaweza access nini Facebook. So the more we inject, like we become all of us the Moraras, we can reach to the village without the presence of Morara's physical appearance in the village.
Waite Inject Movement. Hata usiite Morara, waite Inject Movement.
Yeah. Yeah, muite Inject Movement. True, that's true. Alafu, being a Kenyan, it is as normal as it is right now. Like venye tunaisupport saizi emotion sahi venye tunaisupport hivi. I am telling you the truth. We are supporting it physically. Spiritually, what are we thinking? Please, guys, make sure that the same thing you're speaking right now, let it function. Let it do, let it be in work. The Bible says, those who are reading the Bible in Quran and any book that you believe in, the Bible says faith without action is dead. So those who says they want to be MCAs, MPs, and whatever, right now what we are thinking is how Ruto will go. Please, the chicken is walking without head. Let's try as much as we can and make the soup out of it, because I am very sure Ruto is up to you, is up for you, is running very fast to counter everything that we are doing as much as possible, even to pay you. I said something later, I don't want to repeat that. I just want to speak the last thing here that I think it's very good. There's something about the universities, and there's this type, this chicken, we call him the chicken computer. Huyu vifaranga vya computer. Mmemwita nani? This sick foolish man. Mmemwambia tap tap hapa hivi. That guy mwenye anakimbia university na kuambia the university guys that we are starting a movement to reflect that how the university students will acquire the best. Please, let's not sit in these meetings, because it's like sitting before somebody who wants to shoot you direct. It's like a suicide bomber. Let's not go into these meetings just like what happens every day when we say we are not going to that Ruto's meeting that happened. And please stop going to these meetings, no matter how good information is. Stop going to this meeting. Let this person be as lonely as he can with these MPs. And immediately any MP come to our places and they voted yes, let these people be put to corner. Let's stop like supporting these people. Let's stop supporting them.
Because there is nothing new they are bringing. They are the son of these are the son of Satan, and they are coming in the name of God. Please, guys, okay, even without the president.
Wait, Born of God, yeah, let me ask you, nani anataka kwenda kwa hizo meetings? Kama Gachagua anapoisoniwa, who are you people? Guy.
Like,
Mimi na wazimu zangu naweza jipata kwa hizo meetings.
Okay, good.
Not unless mnataka kucommit suicide, yeah, indirect suicide.
Land, Boni, land, then you pass
Yes.
Okay, na mute.
microphone to Jeff. Bon, land, then you pass microphone to Jeff.
Okay.
Okay, let me land.
Okay. Thank you so much, guys.
First of all, Let me land. Let me land. Let me just finish. Please, the last thing I was talking about is about Morara. Please make sure we don't expose Morara, and he's the only person who has decided to stand on the light and express what Kenyans are going through. Let us not support him in a way.
I can't allow that.
Let us not support him in a way that we want to serve him on the plate in front of the enemies. Please, let's be the inject team and stand.
I can't allow that.
That's my word, kindly.
Kabisa. Good. At least Bon unanielewa. Jeff, sasa unaweza jiunmute tuambie.
Guys, I'm very happy. I've been following closely for everything that everybody have been sharing. For sure, I'm very far from home, but the points that each and every guy anaongea, they are very touching. And the only thing I can do, my only civic education, me as a person, mwenye tunasema wenye wako abroad, the only thing we can be able to do at the moment is to support. Mimi siwezi kachukua, like mimi siwezi kuwa kwa ground, but in terms of support, hata nikisikia kelele aje, these things inapita, naisikia inapita, venye inapita tu, like napiga hesabu yangu, end month napata pesa fulani, naeka fulani kwa ofisi maybe. In fact, kuna kitu imekuwa ikiniuma and I feel like ndio maana nikasema Shiko asitoke huku juu. Like na feel ningekuwa naenda nyumbani hata kesho, ningekuwa nimefanya hiyo kitu, unaona? So me, I have a program na sijui kama ni it's good kuiweka kwa hair, but hata nikiweka siifanyi leo, naifanya but kwa ofisi. So program yangu iko, kuna mashini mbili natuma kwa ofisi. First, si Morara asiende kwenye anaenda kwa project, anaenda anatembea na simu hivi, nampea kitu inakimbia juu. Hiyo kitu mnajua venye inaitwa? Already niko na mbili.
Drone mbili, thank you.
So nataka iende kwa ofisi, Morara akienda mahali hata watu wakiwa aje, hizo mbili napeana. Na for sure if we want to succeed, tuache tu ile ya kuongea kwa mdomo. Tufanye at least something yenye inaonyesha hata huko nyumbani kuna movement yenye imekuja inaitwa inject. Na kuinject it means a lot. In fact kitu nimekuja kugundua hata nyumbani wale wazee wa mzee mkubwa anajua kuna kijana mdogo amesimama anataka kuokoa nchi. So what can we do? Mimi nimeenda ahead, nimefanya hivi. Nataka kufungua, na hii ni nini Morara lazima ifungue. Mimi ninatengeneza ofisi. Ninafungua ofisi. So unaona kila ward watu wanaenda like inject, kuna ile ODM office, UDA office. Sasa kwetu home ground nafungua Inject Party office. Venye na run tu Kenya hivi, nakuja kwa ofisi nawaambia naenda kufungua mahali fulani.
Jimmy, hata nilikuwa nakuulizia. That's so wow.
So nafungua kwetu Kiamokama. I'm opening that office na itakuwa launched na nani? Na Morara. Na as in, kuna wounds wengi wanatafutwanga, wanaenda wanaharibu vitu. I'll be fully prepared for that. Nikikuja nyumbani, I'll be fully prepared. Kama ni kulipa watu wa pikipiki wote wenye nataka, ndo Morara awe covered mpaka amalize hiyo event, arudi mpaka Nairobi, I'll do that as a person. So I know my good friends. The only thing we can do, let's fight.
Ndio hiyo sisi.
This is a fight. Na tulianza we as Kenyans wenye tuko chini. Let's fight it to the end. Na the other thing, our party, Inject Party ikienda venye inaenda hivi, I'm very sure from our ward, hata mwenye atasimama MCA, I know hiyo lazima ipate kiti.
Thank you.
So That's the only fight tuko nayo and we will do. There is another guy. Dawa pia wewe tutaona venye tutafanya mambo yako. Nimeona Jenerali yako hapa chini by the way. Jenerali pia amekuwa fighter. Naweza sema amekuwa fighter. Sijui nitamchukulia nini nikikuja nyumbani, but I know you guys what you are doing. Na I feel and I promise you guys platform zenu naangalia ya Dawa, naangalia ya Jenerali, and I promise I come with something good for you. At least yenye utaangalia, hey, na mimi kuna mtu alitoka mahali fulani, nchi fulani akaniletea kitu fulani. So I'm landing soon. Na the only my aim ni nione Inject Party ikiwa na flying colors everywhere kwa watu, kijiji everywhere. Yani mtu ana feel kuna party imekuja na hii party ni party ya maendeleo. So Morara to the end, hata tukifanyiwa nini, yani Morara akiguzwa tunaona like sisi tumeguswa as the party, because this guy for sure amefanya kitu yenye at least hata ule mzee wa kijiji anajua there is this one guy who has made Kenya proud. Morara is everywhere, all the world. Unasikia US hapa kando, ukisikia Qatar, we are proud of this guy because this guy has really fight for us. And we as Kenyans, the only thing we supposed to do is that let's join hands together. Acha hii mambo ya bloggers wenye wamelipwa 200 wanasema Morara this, Morara that. Let's avoid that. Please, let's be together. Let's be focused and have one agenda. Fight tribalism, fight good bad governance, and we have to inject each and every time. Boom, inject everywhere. Kebaso to the fullest.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Thank you guys. Thank you so much.
Masaa imefika. Masaa ni yetu sasa. Aya, Jimmy.
Na hey, before I think ni Jimmy mgani nimeona, ni Jimmy mwenye najua.
Yeah.
Huyo tu.
So Jimmy pia you can say something. But on my side I'm very happy guys. I'm really happy. If kuna ile support yenye inatakikana beneath ofisi, mimi hata nikisikia ofisi eti kitu fulani, hata nikituma 500 yangu na feel vizuri like ai, hii pesa imefika na imefanya kitu. Because everything that Morara anasema we want to do this. In fact, venye tu mimi ni kufungua macho, kufunga, kufunga, kufungua, imefanyika. So no doubt for this guy, 100% genuine. Mtu mwenye anajituma, anafanya kazi ya mikono yake. For sure, we have nothing to lose. The only fight we have is one. Ruto is our enemy, and we will stand firm from abroad. All the people living in abroad, we say Ruto is our enemy, is the guy who is trying to fight for Kenyans not to have a prosperity. So is there need mtu unasema you will take Kenyans from, you will remove the zile mind zenye ziko sub-minded from Kenya, you take them abroad. And what are you living with our parents? Eh? Watu wako trained nurses, trained doctors, you want them to go outside, work in other countries. What about our parents? So this guy is not considering our parents who are sick. Eh? He's just considering watoke. You see?
Acha ufikishe hapo, tutarudi kwako tena, usishuke. We still got time for you, bro. Thank you. Thank you very much. Asante sana sana sana. Guys, that is the energy we want. Jeff, be blessed by the
Yes, should I have at least a minute?
Ah, ingia hata ni wewe nilikuwa naona before nikaribisha watu before, hata Jimmy sita hata ingia sahi, kutakuja mwenye ako chini yako, alafu Queen kidogo, alafu Mr. James. Twende kazi, the character.
Okay, thank you very much. Nashukuru the idea to support Morara, and I've listened to many people and I'm happy for the movement or for such a thought. Lakini kuna kitu tu moja tofauti nilikuwa nataka tu kuongeza, that constitutionally we are told that the power belongs to the people. Lakini I don't feel if we only focus on Morara, we forget about ourselves. We have a transformative responsibility sisi wote. First of all,
Kuna kitu the character tunasema Morara here, Morara there, Morara everywhere. Sasa hiyo ni kusemaje? Wewe character venye nakusikianga ukiongea hapa, nasikianga wewe ni kiongozi. Ni nini hii unasoma kwa Morara ili na sisi kama Inject Party tukuje tukupee nguvu ukuwe Morara there?
Hey.
So nilikuwa nataka kuangalia, yani kuona, nilikuwa naangalia tu most of the country that have a very successful revolution, youth are very key to any revolution. Ukiangalia recently, kama tuseme kama ni ilikuwa nini ile ya Burkina Faso, kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Traore. Hata kama alikuwa mwanajeshi lakini alikuwa youth, he supported youths wenye walikuwa against huyu kiongozi alikuwa tyrannic like Ruto, alikuwa anaitwa President Damiba. Ukiangalia hawa Bangladesh, ukiangalia most of the, ukiangalia China, around China have been, wamekuwa na around three revolutions. Ya kwanza, which was most successful, ilikuwa ya 19 around 1957, if I'm not wrong, 57, 70 something hapo, when they were overthrowing hii jamaa ilikuwa inaitwa somebody, sikumbuki, lakini if you look the contribution also, ukiangalia mtu kama Nelson Mandela, youth were very key to anything, but not hawakufocus na mtu mmoja. Hata wewe kwenye huko you are potentially equal to, you organize amongst the group yenye unaweza shika, then you combine the spirits and then you decide now on the leadership. So first of all, it become the collective responsibility that beside the tribalism, we have so many other factors that we can raise and fight for. Ukiangalia kama saa hii education is not, is crippling. Ukiangalia health is not working, everywhere is not working. Ukiangalia kama ni kazi hakuna. So many things that we can list, we can bring as common fact, as the common grievance. Then we combine effort to one and build a spirit from now the grievances that we are having. Tukiwa na one thing we are addressing as grievances, when we successfully manage to ignite the spirits amongst sisi wote, now the sense of leadership now will come. Sijui kama ninaeleweka ama ni
Tunakusikia, ndugu.
Ndio nilikuwa nasema, unaona mashida zenye zote tunapitia, mahali kila mtu ako na uwezo wa kueleza mwingine na kueleza mwingine. Sasa tukikuja kusupport Morara, ukiangalia mtu kama Nelson Mandela was fighting while in prison for 27 years. Beside fighting, hata kama yeye alikuwa kiongozi, the thing was yes, yes.
Nikuulize, nikuulize the character, the character, the character, I have a question. Wewe mwenyewe unatuambia hiyo mambo yote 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 na tunakusikiza. Wewe mwenyewe ni nini saa hii wewe mwenyewe unafanya kwa hii movement kusonga? Ni nini hii umefanya yenye inaweza fanya tu kurecognize kama hivyo venye maybe tuna recognize Morara? Unajua lazima ukuwe na kitu unafanya identifiable.
Myself, I always arise where I think I am supposed to, even if you, ukiangalia kwa social media zangu, anything any leader will do against or I will feel it is not according to what we could expect, I always address it even in my social media the way it should be. Unaona?
Yeah.
Hata kama siko social media, even to the community, especially to the youth around me. Just civic information is much relevant than even the leadership itself, because when we raise a grievance, now the issue of leadership, it will come itself.
Thank you.
Unaona?
Yeah.
Sasa if you can support Morara and then tusiangalie majukumu yote kama inafaa kuwa Morara. Najua hata kama ni kwako hapo unaona barabara, tuseme unaona barabara haijajengwa na nini, unakuta sasa kuna kama mimi I will give an example, though it is personal, lakini Nitapeana example. Last month I was given a tender by our MP and it was about to rob, it would have robbed around not more, not less than 20 million. So I, beside kukataa, I criticized, I gave information to virtually everybody, everybody who would be concerned. Unaona? So anywhere you find yourself maybe trapped by corruption, address it the way it should be. Ukiangalia labda utapata kidogo kwa social media utapata nimepost hiyo. I was given an offer. Myself, I could have benefited with some amount, but I wasn't interested. So sometimes you find yourself, ni vizuri tunaona, na mimi anapendezwa na vile Morara anafanya, lakini maybe you cannot go to na kama yani hauwezi enda maile.
Fikisha fikisha hapo, I'll still come back to you. I'll come back to you. Wait, guys, Mtukufu, I hope you are ready. Prepare yourself, but meanwhile,
Siwezi karanga uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama.